Mmezungumza habari za miradi, na mimi nataka kusema kabisa kwa moyo wa dhati, mmefanya vizuri sana kwenye miradi hii mnaosema. Mngeanza nao miaka ya nyuma mingi, tungefika mbali sana. Nitafanya kazi kwa moyo wangu wote, muda wote, na imani moja tu, ukimsaidia mwanamke umesaidia taifa. Hiyo ndio inayonitesa, na mie mnanijua ni mtoto wa mantilie, na mamangu Mwenyezi Mungu alishamchukua. Kwa hiyo nyinyi ni lembo ya mamangu ambaye yuko huko chini. Kwa naamini na nyinyi pale ambapo nakosea msiache kuja kuniambia. Njooni mniambie, mkitaka kunitengeneza vizuri niambieni. Niambieni, kijana wetu hili usifanye, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Mimi nawapenda sana nyinyi. Sitaki nipotelee mikono mibaya. Moja, ile nyumba mabati yaliyofeli. Wiki ijayo baada ya mkutano kwanza, nawapa zawadi hapa hapa milioni 2 hapa. Mkamalize. Sawa jamani? Lakini kabla sijamaliza, nimesema wote mnao wabunge wenu wawili. Nimegundua mna wabunge wazuri sana. Wapigeni makofi. Kwa sababu yuko mwingine hapa, yuko hapa hapa, asimame mumpigie makofi. Mama Fyandomo, Mama Mary Prisca. Jamani, nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa wabunge wamechangia zaidi ya milioni 100 wote, Mheshimiwa Katibu. Juzi dada yangu Suma kawapiga na vitu vizito. Mimi niko Dodoma pale naongea katibu. Watu hawa. Naangalia kwa Mary Prisca naye kawachapa kwa vitu vizito. Sasa namna bora ya kufaidi matunda, msiwatenganishe.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.